Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, Ee Bwana.
Baba yangu nitakuimbia, mfalme wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, Ee Bwana.
Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, Ee Bwana.
Nikuimbieje, nikuinueje, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, Ee Bwana.
Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, Ee Bwana.
Ee Baba yangu nitakuimbia, mfalme wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, Ee Bwana.
Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, Ee Bwana.
Hey, pigia Yesu makofi mazuri. Wakati ungali na pumuzi, mpigie Yesu makofi. Wakati bado unapumua, mpigie Yesu makofi. Maana itafika wakati hautaweza kupiga haya makofi. Asante. Asante. Tunaweza keti. Tunaweza keti. Nimekuwa nikitazama t-shirt ya huyu mrembo wangu, msichana wangu,
Faith over fear.
imeandikwa Faith over fear. So unaponunua t-shirt unaangalia imeandikwa aje. Huyu msichana anatembea kwa faith. Najua faith and fear, they are two opposite things. They are parallel. They will never meet. Na duniani kuna forces mbili. Na kila mtu lazima uko kwa force moja. Lakini asubuhi ya leo mimi sijui uko kwa force gani. Mtu akaimba akasema Mungu na adui wanafanya nini? Kampeni. Kila mmoja ako katika hali ya kufanya nini? Kampeni. So force moja inatumika na Mungu, force nyingine ni ya adui. Sasa mimi sijui asubuhi ya leo wewe uko katika force gani? Faith over fear. Force moja inatumia faith, force nyingine inatumia fear. Na kama kuna dhambi kubwa kwa huyu Mungu ambaye tunasema tutamwimbia ni uoga. Ni wakati haumuamini. Hiyo ndio kitu ambayo kubwa ambayo Mungu hapendi. Inaitwa disbelief, kutoamini. So asubuhi ya leo sijui Mongina, sijui wewe uko upande gani? Lakini mimi na familia yangu tuko upande wa imani. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ninaamini kwa sababu sote tumefika hapa katika madhabahu haya. Mnajua madhabahu haya yanaitwaje?
Bright Pentecostal Church.
Zaburi 125. Umeona hiyo? Those who trust in the Lord. Sijui wewe una trust kwa nini? I don't know what you trust in. Wanasema they are like Mount
Zion.
So if you don't trust in the Lord, you are not like Mount. Sikia chenye Mount Zion inafanya. Which cannot be moved. Kwa nini tunakuwa moved katika maisha yetu ya Ukristo? We don't trust in the Lord, which means tuko katika ile force ingine ya fear.
Abides forever. I don't know what you abide in. Biblia inatuambia, maana hii ndio our map. Inasema abide in me and I will abide in you. Maajabu ni kwamba the only thing ambayo kwamba napenda na Ukristo ama kukua ndani ya Yesu, yule ambaye tunaabudu anakaa ndani ya mwabudu. Mtu hajasikia. Yaani kile ambacho wewe unaamini kinakaa ndani yako.
Okay.
Maana hivyo ndio Biblia inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Nami ndani
Sasa hiyo ukifanya hivyo, anafuatisha anasema ombeni nanyi mtapewa lolote mnalotaka.
nanyi mtapewa.
So if we trust in the Lord. Na kuna kitabu kingine cha Yoshua, umekiona?
Joshua 1.
Muwe hodari na moyo wa ushujaa. Hiyo yote itafanyika when uko katika hii force ya faith. When you trust in the Lord. Ambia mwenzako, faith it until it happens.
Faith it until it happens.
Kuna Mswahili, faith it until it happens. Mswahili,
Amini hadi itendeke.
amini hadi itendeke. Those who trust in the Lord,
They shall not be moved.
they shall not be moved. Hallelujah. They are like Mount Zion. Mount Zion inaitwa kwa Kiswahili Mlima Zayuni.
Mount Sinai.
Zayuni I mean. Solid. It is not shaken. Now, faith it until it happens. Faith it until you make it. Kila ambacho unaamini katika maisha yako, asubuhi ya leo ukiwork na hii force ya faith, it will happen. It will happen. You will make it in life. Bwana asifiwe sana. Sio ni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti.
Wake sitakana, ni neno imara.
Sasa unajua nataka tusikize hiyo wimbo. Unajua nasema maneno, nataka usikize hiyo maneno ukiimba. Sio ni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Twende wote. Mti wake
Sitakana, neno imara.
ni msalaba, msalaba ndio asili ya nikatua mzigo hapo, nina imani.
Mema, Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Hallelujah. Swali ni kwamba, do you believe what you sing? Do you believe what the Bible says? Do you believe that you can be what the Bible says you can be? Do you believe that when the Bible says you will make it, you will make it? That is the big question. It will happen if you are upande wa force ya faith. And that's what I want to speak about today. Salvation. Ukiwa kwamba unaelewa salvation ni nini, utaimba wimbo huo, sioni haya kwa Bwana. Maana utakuwa unatembea ukijua aliye ndani mwangu ni mkuu kuliko aliye duniani.
Ni mkuu.
Ndio utakuwa na nguvu ya kuimba sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, mti wake
Sitakana.
ni neno, mti wake ni wokovu, hautakana, maana ni neno imara. Kwa sababu gani? I believe what the Bible says I am.
Believe what the Bible says.
I am who I am.
I am. Faith it until it happens.
It
Salvation. Wokovu ni nini? Unajua tumezoea kusoma Romans 10 9 verse mpaka 10. But huyu ni mtu mwenye alikuwa anaambiwa maneno haya, ni mtu mwingine tofauti, sio wewe. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaishi kwa sheria. So I don't know, asubuhi ya leo wewe unaishi kwa sheria, unaishi ndani ya Yesu. But today I want to teach you to teach us. I'm included. I want to teach us about salvation. Salvation ni nini?
Salvation is accepting
Thank you. As your Savior.
Doing according to the word.
According to the word, doing according to the word. Thank you. Mmepata. Jipigieni makofi. What is the etymology of this word? Asili ya jambo hili, asili ya neno hili salvation ilitoka wapi? Soteria, hiyo sio yako. Soteria, soteriology. Hiyo unajua hata utajiuma mdomo. Jackie anaweza sema hii maana hako class. Soteriology. So neno soteriology, wacha ni break it down kwa Kiluhya, inamaanisha salvation. Hiyo ndio tu maneno. Now, salvation ambayo ina involve soter. Wait, ina involve savior. Soter inamaanisha savior. Savior. To bring soteria, to bring salvation. So kuna mtu ambaye amegharimika kuleta nini? Wokovu. Jina lake anaitwa nani? Yesu Kristo. Na huyo ndio mtu namtangaza asubuhi ya leo. Na mmejibu vizuri, mmesema accepting Christ awe mwokozi. Usiseme as, unajua English language inakuwa ngumu kidogo. Unajua when you say as, you are not sure, ni kama unabahatisha. But kwa sababu sisi tunakaa kwa faith over fear, we believe what the Bible says. And what does the Bible say? The Bible says, I can do.
What the Bible
I can do all
things through Christ.
in him who strengthens me. Who strengthens you? Maana amesema kaeni ndani mwangu. So ukiwa ndani mwake, he will strengthen you. You will do all things. All. I just specify. Amesema all. So salvation is faith. Very simple as that. It's faith. Kama Sunday school haingekuwa hapa ningewaambia maneno. Lakini Sunday school iko hapa. Wangapi walikuwa kesha? Mimi. Kesha ya Friday ya jana. 1, 2, 3, 4. Tuliwakilisha mtu wa Mungu at least. Amen. Tupigeni makofi. Kama unajua umepiga makofi, please andamana na sisi tunapoenda mikesha, si ndio? So salvation is all about faith. Na nimekuambia inaletwa na mtu mmoja ambaye Biblia inasema Adamu wa kwanza alileta mauti duniani, lakini kuna Adamu wa pili ambaye ameleta uzima, wokovu, uzima. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, alafu nina uzima, furaha,
Daima
njooni.
nikafurahini.
Napenda kile kitabu mtu wa Mungu amesoma asubuhi, Isaiah 43:26. Unikumbushe mambo yako, tuhojiane. Yani it is God calling you. Alimo Mungu alikuita. Wewe vile umekaa tu pale kwa hiyo kiti. T-shirt yako imeandikwa jingle. Na hiyo katika ndani ya jingle yako hiyo, God.
Jingle bell.
God is calling you. Mongina, God is calling you. Wanasemaje kuja kwa Kikisii? Injo. God anasema na sauti yake mzuri, Mongina, injo.
Inju gaiga.
Na kama unatoka Narok kama mimi, wewe unasema hamba. God is telling you hamba.
Come.
Na leo hiyo ni yetu ya Kiteso, huyo huwezi elewa. Tuko naye pale nyuma. Ai, this church imebeba watu tofauti,
It is written.
si ndio? Na leo
No.
noi mkiwa wote tunasema na letos. God is calling you. Injo, hamba, kuja, nyo, oka, nyoka ba.
Kuja. Oka. Kobuni.
Obwi,
No. Kobuni.
obni,
No.
Kobuni.
kobuni. Asubuhi ya leo God is saying kobuni. Anawaita, anatuita, anasema njooni, kobuni, nyo. Anasema ukishafika unikumbushe mambo ya. Ajasema umkumbushe mambo ya Epi, usimkumbushe mambo ya Jackie, usimkumbushe mambo ya Yuni. Unikumbushe mambo yako. Na kuharibu kabisa anasema nyuma, njooni. Yaani anatuita kwa mara mingi sana, njooni tusemezane. Asema
Bwana wa majeshi.
ijapokuwa, unajua tunaishi katika hiyo, lakini anasema ijapokuwa najua kwamba ziko nyekundu kama, lakini Jackie kobni
Yeah. Come as you were, the way you are.
hamba
Injo.
bi injo bile hiyo yote.
Ile. Kobuni.
Haleluya. Mirembe buganda.
Rebe, rebe. Amen, amen.
Faith over fear. Huyu jamaa mwingine anatumia fear. Uoga ni dhambi. Uoga, ukisoma Timotheo mlango wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza inasema hatujapewa roho wa uoga.
Ni dhambi.
Wauoga bali.
Yaani when you work with faith, kumbuka na kutia tu nguvu kwamba you have the power, roho wa nguvu. Anamaliza kusema na upendo. Je, tunapendana? Na until siku yenye tutapendana Jackie, Yesu hakuji sasa.
Hata si kesho.
Na sio kesho.
Hatujui.
Haya mafundisho yana slap, si ndio?
You understand?
Yana slap.
Inadonjo.
Ina donjo ya. Until hiyo siku tutapendana. Yesu atakuja kaa kesho ama kaa jana. Lakini kama bado tunaona mimi, me, I and myself. Salvation is all about faith. Remember, faith it until it happens. Msahau hiyo. Ukisahau kila kitu nimefundisha, lakini leo kumbuka, my sister, nani? Olivia, faith it. Amini hadi itendeke. So salvation is all about faith in Christ, not faith in Omweri, not faith. Usiwe na imani katika kitu kingine chochote.
Freemason.
In Freemason. Mpaka wale wa hii force ingine mpaka inafungiwa rent bana.
Manze.
Kwa hivyo jipigeni makofi, mnajaribu hatujafungiwa.
Wako karibu kuja kuitisha msaada kwa Yesu.
Oh, wako karibu kuja kuitia msaada kwa Yesu. Napenda hiyo. I like that statement. And they will have to. Maana tunaambiwa aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko aliye duniani.
Ni mkuu zaidi.
Walio duniani hao kina Freemason.
Wanafungiwa.
Ndiposa Yesu anapoomba in John 17 anasema kwamba Baba uwabariki uwe, lakini najua wao sio wa ulimwengu kama Mimi nilivyo. Maana wa ulimwengu hawatawapenda. Because you have faith in Christ. So salvation is all about faith in Christ Yeshua. Yeshua ni jina la Yesu la Kiebrania. Hilo ndio jina lake. So ukisikia nikisema Yeshua, Y-E-S-H-U-A. Yeshua ni jina la Yesu Kristo. Ukisikia nikisema Yeshua namaanisha Yesu Kristo. What is the goal of, okay, before that, Hebrews 11:1. Waebrania, nataka tuelewe kabla nikuambie lengo la wokovu, nikuelezee hii faith ambayo nasema we are supposed to work. Maana God operates with faith. Mungu ana operate na imani. So when you are in him, then you have that faith. Hebrews 1:1. Haya, twende kwa pamoja 3 go. Wengine wako na Kiingereza, wengine Kiswahili. Oh, bado? Hebrews 11:1. Tukifika hapo tuseme amen. Tunaanza na Kiingereza alafu tuseme na Kiswahili. Kwa sababu tumechanganyikana. Lakini tungekuwa kule kwa Arati tungesema na Kikisii, si ndio? Yeah. Tungekuwa kwa baba tungesema na Kijaluo. Thank you. Hebrews 11:1. Tumesema tuanze na Kiingereza, si ndio? Twende Kiingereza, twende.
Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Ehe. Ehe. Evidence of things hoped for. Alafu?
Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of
Ehe. Evidence of things you cannot see.
not seen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, kwa Kiswahili twende. Basi twende kwa pamoja 3 go. Basi imani.
Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ehe. Wewe unaamini kitu ambacho you have never seen. Hiyo ndio imani. Unatarajia kesho. Nani anajua kesho inafananaje? Anaweza tusaidia? Kutanyesha ama kutakuwaje? We are hoping for tomorrow, si ndio? That tomorrow will be a good day. Siku ya Jumatatu tukienda kazi. Optica ama Coptica?
Oh, Optica.
Optica. Wakati tutakuwa tunatoka tukienda Optica, tunaamini tutaamka kesho tuende Optica. Pigia Yesu makofi mazuri. Mama Sengo kupiga tu makofi mwenyewe. Najua unaenda shule lakini Mama Sengo anaamini kesho ataamka aende wapi? Shule.
Shule. Shapangia siku.
Tushapangia. Imani ni kuwa na hakika. Uko na hakika kesho nitaamka. Unaona hiyo maneno? Sasa kitu kama hiyo ndio inafaa ukuwe nayo ndani ya Yesu. Naamini Yesu ananitendea. Amenitendea ni Yesu. Oh, imba ni Yesu. Yaani wewe unaamini katika hiyo. Nani alikutana na Yesu hapa 56 akienda kwa dada Mary? Nani ameona Yesu Kristo? Nani hiyo? Umeona Yesu kule Teso? Hata mimi kule Tiriki sijakutana na yeye.
Tumemwona kwa vitendo. Kule Narok.
Thank you. Narok kule kwetu Narok, asante.
Kuna jiwe ingine huko tuliona miguu yake.
Maana tunaimbaga nimeuona mkono wa, mtaona uso lini? Unaonaga tu mkono. Si hata muoneko mgongo na miguu.
Ukiona uso hutaishi.
Hivyo ndio Biblia inasema. Si ndio? So faith is a substance for things you hope. Alafu inasema evidence. Yaani Mswahili alisemaje? Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. You have never seen but you have faith. Hiyo ndio imani. Sasa mtu ataniuliza, mtume wa Yesu, na haya mambo ya imani tunayapata wapi? Sikia, imani Biblia inasema, I believe what the Bible says. Biblia inasema imani huja. Sikia, kwa kufanya nini? Kusikia neno.
Kusikia
Vile tumekaa hivi imani inajengeka. I hope hakuna mtu ako kwa simu ako kwa Aviator, si ndio? Ah, good. Hiyo hao ni watu wazuri.
Ukiendesha
Aviator. Na wamecancel.
imebaniwa.
Imebaniwa. Watu wa Aviator hawana bahati.
Imekula kula.
Hao watu wa Safaricom hao wameambiwa hizo tili zote. Yaani unaamini kitu ambacho hujawahi. Imani huja kwa kusikia neno la. Maana sote tumekaa tunasikiza neno la. Hivyo ndio imani inajengeka. So when ikishajengeka umekomaa vizuri, then you are saved. Sio kitu kingine kubwa. Kitu tu ni moja, faith in Christ. Bwana asifiwe sana. Na lengo la wokovu ni nini? What is the goal of salvation? Maana mwanadamu, nilianza nikawapea mstari nikawaambia Paulo anafundisha, anasema Adamu wa kwanza alileta mauti, lakini kuna Adamu wa pili sasa ambaye analeta uzima. Mungu akifanya uumbaji, allow me talk to you. Wakati Mungu anafanya creation in Genesis 1, akona mtazamo katika mawazo yake ya creation. Genesis 1. Maana Biblia inasema in the beginning God. Kwa hivyo katika maisha yako before ufanye anything, God. Bwana asifiwe. So hii itafanyika when uko katika force ya faith. Maana hii ingine kuna mwenye anafanya kampeni ya hii ingine na anaharakisha sana. Ukitoka kwa huo mlango ukienda pale nje anakuletea kauoga. Unajifanya mtoto anaenda grade 9, next year ni grade 10. Utaweza? Naitwa Wilkie na Mama Sema na Sasha na Angel. Wanaenda grade, tuone wataweza. Mwingine anajifanya amepeleka mtoto sijui ni St. George's, anakuletea uoga. Hii ni tamu tu, Olivia, utaweza? Hiyo ni uoga. But what I like, what about the Bible says, I can do all things in him who strengthens me. Ndiposa mtu akaimba akasema, sio mimi ndiye aishiye, Yesu aishiye nami. Tuimbe, sio mimi aishiye, Yesu aishiye. Oh, aishiye, aishiye, Yesu aishiye nami. Sema good. Jesus lives in. I wish ningejua Kiteso na Leyo. Okay, ile kwetu Nakuru. Nakuru wasinisaidie. Nakuru tunaibanga hivi katika ma language. Saveye inzi umenanga Yesu. Oh. Ah. I believe in that. So when you believe in that, haka kauoga akikuletea, unamwambia I can do all things. All things, school fees included. Grade 10 Wilkie akienda boarding included. Mtu angesema amen.
Amen.
Yes. Unaamini kitu ambacho hujaiona. Nani ameona grade 10 vile inafanana? Lakini tunaamini Sasha ataingia. Tunaamini Wilkie ataingia. Tunaamini Mama Sebote, siko grade 9. Yes. Angel wako grade 9 kweli? 8. Oh. Tunaamini. Yaani nikisema hiyo majina unaweka pale mtoto wako. Unakuwa na hiyo imani. Nimetafuta jina yake imenishinda, huyu faith over fear. If Fiona. Yvonne. Yvonne uko grade? Ah. Oh, hiyo kicheko imenimaliza. Oh, huyu ni mtu alimaliza.
Citizen, Citizen.
Nasema Wokovu. Nilikuwa naongea kuhusu Genesis 1. So God katika mawazo yake kuna mtu ambaye alikuwa katika mawazo ya Mungu. I'm afraid to announce to you that huyo mtu ambaye alikuwa kwa mawazo ya Mungu sio Adam. It is not Adam.
Lucifer.
Why? Because Adam failed. That's why Paul anasema Adamu wa kwanza. Maana huyo alianguka, sasa Mungu anatuletea Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Yule ambaye alikuwa katika mawazo ya Mungu ni Yesu, ambaye kwamba Yesu anakuja kurekebisha, anakuja kutuonyesha Adamu ilifaa afanye hivi. Why? Because everything that Adam went through is exactly what Jesus went through. Adamu akiwa katika Eden, Ibilisi anamjaribu, anamtempt. Anamwambia ikiwa wewe, anakuja kwa Eve, si ndio? Anampea tunda. Ati Mungu alisema mkila mta. The same same adui anapata Yesu baada ya kutoka kwa maji katika jangwa. Anamwambia ikiwa wewe, aka jamaa kana aibu. Yani kanaendea Mungu, kanaendea mwana wa Mungu. Kana mtempt.
They are devil.
Kana dare. Na tena kanakaa kanamwambia. Na jaribu kuimagine vile kaka jamaa kalikuwa kamekaa. Kamepata Yesu wako hapo kwa maombi. Yesu anaomba.
Anamwambia oya.
Oya. Sea.
Karibu
Gota. Imagine kanaendea Yesu. Kanamwambia mzee. Na unaona ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Unaona? Yaani kanaendea Mungu.
hata hana
Akana aibu. Akana adabu.
they
How dare? Oh my God. Ati ikiwa wewe ni mwana wa, si uamrishe. Nafurahi vile Yesu anajibu.
are
That is how Adam ilifaa afanye. So Yesu, wewe ushafanya.
ah aje
Oh, amen. Na kama umefanya nafurahia. Nafurahi, yuni, allow me talk to you. Nafurahi vile Yesu anajibu. Imeandikwa. Mwanadamu
Hataishi kwa mkate, kwa neno.
ila.
kwa neno.
So that is how Adam ilifaa abehave katika Eden. So Yesu is the perfect man that was in the mind of God in Genesis 1. That's why tunaambiwa yeye Adamu wa pili ameleta nini? Uzima. Jesus was the perfect man in the mind of God in Genesis 1. God alikuwa na ako na upendo. Do you know that Mungu hakukuumba ndio akakupenda?
Alikupenda.
Alikupenda hata kabla hajakuumba. And that's why alikuumba. So he created us because he loved us.
For those who love the world.
That's for God so unasikia hata vile mstari ndio hizo. For God so loved.
The world.
Ana ukiteremka pia kwa hiyo mstari Biblia inasema sio ninyi mlionipenda kwanza. Imani ndani yake salvation. Anasema kwamba naliwapenda kwanza. So God created us because he loves us. And human beings, wewe na mimi, wewe ambaye umekaa. Unaitwaje? Jaden. Jaden na nani? Ndanu. Mungu alipenda Jaden na wewe ambao umeketi pale. Ndiposa na creation ndio ifanyike, ilikuwa inafanyika kwa sababu ya mwanadamu. So God alikuwa na love sana mwanadamu. That is why wakati Adam anaanguka, mpango unaanza wa kumkomboa huyu mwanadamu ambaye Mungu wacha nikushangaze, na nafikiri nimewahi sema hapa siku nyingine. Mungu anapenda mwanadamu zaidi. That is why wakati kulikuwa na vita na adui akakuwa casted down, God was not moved. Mungu alikaa ni kana kwamba hakuna kitu imefanyika. Kazi inaendelea. Hakushtuka. Lakini immediately mwanadamu aliguzwa katika Edeni, Mungu alishuka kwa kiti akakuja kutembea katika Garden of Eden.
Kuangalia ni nini imefanyika kwa yule mtu ambaye mimi napenda. Vitu vyote vilikuwa created kupitia neno. Katika theolojia tunaita fiat creation. Kupitia speech. Na iwe na ikawa. Na iwe na ikawa. Let there be, and it was. And at the end of it, verse 31, mwisho pale chini, the Bible says, and God saw that all what he had created was good. Everything was good. So God alicreate mwanadamu because alicreate ulimwengu, alicreate whatever he created because of mwanadamu. That gives us the love that God has to human being. So because of that love, and Adam ametuletea mauti, the goal of salvation, nakupea lengo kalas, tumalizie hapo. Lengo la wokovu, kwa sababu ya huo upendo ambao nimekuelezea, Mungu alitaka sana, akawa na rehema. Si tunaimbanga tukisema rehema, rehema zote na msalabani
Neema bure na rehema.
msamaha na ulibaba, ndipo aliponi kwa Kalvari ndio akaleta. Yaani Mungu alikuwa na rehema, he had mercy, he loved us. That's why anataka kumkomboa. So lengo la wokovu ni kumkomboa mwanadamu ambaye alikuwa anapenda. Sasa salvation ni sawa na kusema deliverance, ni sawa na kusema redemption. Katika Kiingereza maneno ambayo yana maana sawa yanaitwaje, Yvonne? Synonyms. Ni maneno matatu ambayo yanamaanisha kitu moja. To deliver someone ni mtu ako katika shida, ameanguka, unataka kumrescue. Salvation also means the same. To rescue. Jesus came to rescue us from the bondage. Which bondage? Sin. Sin mshahara wake mauti, kifo, death. Man, that's what the Bible says. For the wages of sin is death. So ilikuwa tukufe, ilikuwa tuangamie, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu akasema wacha niteremke nikamkomboe. Sasa shida ndio hii, Jackie. Mungu alijaribu katika garden kuokoa huyu mwanadamu, huyu Adam, lakini akaangalia mtu wa Mungu. Maana hao jamaa walipoanguka walikata matawi, majani, wakajifunika sehemu zao. Mungu akaona matawi, majani yatanyauka, yatakauka, hata kaa hivi milele. So hata plants ama creation haingeweza kumuokoa. Mungu akaona hapana, kuna mnyama alichinjwa pale, akachukua ngozi akafunika nani? Adam na Eve. Hiyo ilikuwa ni mpango wa kumuokoa mwanadamu, ulianzia hapo, salvation. Lakini ngozi ingefika mahali ingeraruka. Mungu akaona bado ngozi, mnyama, damu ilimwagika Yesu, lakini mnyama huyu hawezi muokoa mwanadamu na kupea lengo la wokovu. Sasa akaendelea akafika kwa Abrahamu. Hata kabla ya Abraham kuna flood, Noah. Anakuja anafika kwa Abrahamu, anamwambia nipe mwana wako wa pekee. Hivi vitu vyote vilikuwa vina point kwa Yesu Kristo, vilikuwa vinatuelekeza kwa Yesu Kristo, vilikuwa vinatuonyesha kwamba this is what is going to happen. So Mungu katika upendo wake akamwambia Abrahamu, nipe mwana wako mpendwa unayependa peke yake. Anatafuta kumuokoa huyu mwanadamu, lakini kabla Abrahamu akate, Mungu anamwambia usimdhuru mwana. Tazama, anamuonyesha kitu ambacho kinakuja kufanyika in the New Testament. Alarm, kondoo. Mwambie badala ya mwana mchinje kondoo, maana hivi ndio nakuja kuokoa ulimwengu. Hivi ndio nakuja kuokoa ulimwengu. Nitoe kila ili Hiyo maana hapa hii damu ya Isaka haitaokoa. So mwanadamu, damu ya mwanadamu haiwezi okoa mwanadamu. Ndio Mungu akaona sheria zikakuja wakati wa Musa. Sheria, unajua sheria iko na upande mzuri na upande mbaya. So ukijipata huko upande mbaya wa sheria, sasa what next? You are doomed. Mungu akaona sheria bado haiwezi. Maana hata kwanza mwanadamu hawezi shika hizi sheria zote. Maana tunajua tu 10. Kuna zingine 613 kwa kitabu cha Leviticus zimejaa. Mungu akaona hapana, mimi napenda huyu mwanadamu sana. Nataka kumuokoa na I want to save mankind. Akaambia Musa kuja, akapanda mlima. Akampea 10. Kwa hizi 613 compress zikabaki ngapi? 10. Lakini bado Mungu ana upendo na mwanadamu. Akasema hata bado hizi 10 sheria haiwezi muokoa mwanadamu. Akasema nitashuka mwenyewe niokoe mtu ambaye nampenda. So akashuka, na kama angeshuka kama Mungu tungetoroka, maana Mungu ni spirit na uokovu ulihitaji damu. So Mungu alishuka akazaliwa kama mwanadamu kama wewe, ili kwamba tukaweze comply ama kuconverse. Yes. Maana angekuja kama Mungu tungetoroka, maana huwezi mtazama Mungu na huwezi muona Mungu na uishi. So akazaliwa kama mwana, akatembea, akaenda akapupuu kama mtoto wa kawaida, akatairi kama mtoto wa kawaida. Tuko karibu kutairi huyu ama ashamalizana hiyo maneno.
Akanyonya.
Akanyonya,
Akajenga. Akakufa.
akagenya kama mtu wa kawaida mwenye anaweza genya kukufa. Kwa sababu gani? Kukukomboa wewe na mimi. Unaona hii maneno? So lengo la huyu Mungu ni kuwa kwamba kile ambacho kinaweza mkomboa, kile ambacho kinaweza muokoa mwanadamu ni mwanadamu ambaye anaweza mwaga damu, ambaye ana uungu, a divine being. That's why tunasema Yesu ni 100% God, 100% man. So God, Jesus kuja kutukomboa, anakuja kutuletea ama kutuonyesha what Adam ilikuwa afanye nini? Afanye. So lengo la wokovu ni kumwokoa mwanadamu ambaye ni mimi na wewe. Sasa from what? Swali nishawaambia, from the bondage. Bondage ni nini? Sin, ambayo inaleta nini? Death. Sasa Mungu anakuja kumkomboa mwanadamu, amuondoe katika, amkomboe, amuondoe katika sin and its consequences. Consequences ama mshahara ama matokeo ya dhambi ni kifo, na Isaiah 59 verse 2. Isaiah 59 verse 2 ni separation from God. So Yesu anakuja kutukomboa mimi na wewe kutoka kwa dhambi na madhara yake. Dhambi ni sheria. Sasa sheria ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndiposa nilifundisha hapa ni about new covenant. Sijui kama mnakumbuka. New covenant. Sasa it's all about Jesus Christ. Everything you do is all about Jesus Christ. Ndio kwa maana kila wakati huwa tunaimba tunaposimama huwa tunaimba tukisemaje? Tusimame. Anaweza, anaweza Yesu. Anaweza, anaweza Yesu. Anaweza, anaweza Yesu. Anaweza, anaweza. Akomboa, akomboa, akomboa Yesu. Akomboa, akomboa Yesu. Akomboa, akomboa. So mtu wa Mungu, asubuhi hii nimekuletea tu habari kwamba We need to have faith in him, huyu ambaye anakomboa. We need to have faith in him who can destroy both mwili na kila kitu. Unajua mwenye anaoperate na fear anaweza destroy, maana Biblia imetuambia haja yake, nilifundisha hapa last time kwamba haja yake anapokuja anafanya nini? Anaiba, ana kill, kisha ana destroy. Kudestroy utakuwa unatembea kama wewe tayari uko destroy. Lakini sasa kuna yule ambaye anaweza destroy either maisha na kila kitu mpaka to eternity. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa Paulo anafundisha anasema Yesu ndani mwetu ni utukufu, ni tumaini la utukufu. Yesu akiwa ndani mwetu anakuwa kwamba ni tumaini la utukufu. Maana hatuna maisha ya kumpea Yesu. Yesu ndiye anatupea maisha. It is Jesus who gives us life. That's why naambiwa yeyote atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, uwe mtoto, uwe mama, uwe baba, amini ndani ya Yesu Kristo. Yeye anaweza. Na utembee ukiwa kwamba unaamini kile Biblia inasema, I can do all things through him who strengthens us. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu askofu.
Kama tunasimama.